Mara zote umekuwa ukinisanifu, lakini mimi wala sio kusanifu ndoto zako. Jana kulikuwa kuna ngoma za mila, lakini sikufanikiwa kuona hata paji la nyuso yako. Nini tatizo?
Hii inamaanisha kuwa ishara la wingi ni samaki kuhitaji uhuru katika mji wa upendo. Hamidu, hivi wewe ni wakuzani mimi ni wakuteketezwa na kambu kadogo ambapo dawa yake naifahamu? Sikiliza nikwambie, mimi si mpumbavu kama wewe, nimeshajikinga na miti. Japokuwa nafuatiliwa na maadui kibao.
Embu acha upumbavu wewe. Wewe ni mwanamke mjinga sana. Hebu angalia katika kijiji hiki, kila mtu anajua kuhusu swala la afya. Tena pengine wewe ndio litakuwa ufikishie ujumbe kila mwanakijiji na mwanakaya, lakini unataka kujifanya wewe kile mambo ya afya yote unayajua wewe mwenyewe tu na sio kuyasambaza katika hiki kijiji.
Sikiliza nikwambie, wewe sio mwelewa. Naomba mimi niende. Sawa?
Samia, kwanza nisamehe kwa kupaniki, lakini pia nilikuwa nataka kukuambia kuwa unafahamu kuwa mimi nakupenda sana na mara zote nimekuwa nikikutumia bahasha tena ndani ikiwa ina pesa, lakini haunijibu, badala yake pesa yangu unakula. Nini maana yake?
Ndio ujifunze kupitia hilo. Wewe ni kijana mpumbavu. Ndio maana kuanzia mwanzo nakwambia wewe ni mpumbavu, tena wewe ni chizi. Naomba niache niende kwa sababu wewe sio mwelewa.
Wifi. Wifi.
Abe.
Letee maji.
Aya.
Samia.
Abe wifi.
Kiukweli napenda sana aso zako, maana ni wanawake wachache sana ambao wanapambania ndoto zao kwa hali na mali.
Ni shujaa tu wifi.
Ni kweli, ila wewe ni mwanamke wa kuigwa na wanawake wengi sana.
Ni kweli, lakini wanawake wengi hatujapelekea mawazo yetu kwenye elimu. Tumepelekea mawazo yetu sana kwenye kuolewa, na ukifika kwa mwanaume hakuna kinachoendelea zaidi ya kuzaa.
Unafikiria nini kifanyike ili labda tuondokane na huu ujinga ambao tupo nao sasa?
Ni ngumu kumuondoa jongo kwenye njia yake, ila ni vyema kusikiliza.
Na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega ili mradi tupambanie wanawake wenzetu.
Katoto basi kamekuwa kwa kaone kalivuka. Ii, kanatiki. Kamkono.
Sema mwanangu, wewe ni mtu fulani hivi mjanja mjanja sana.
Mimi nina ujanja gani tena?
Ndugu yangu, yani ulivyompokea yule demu, yani katoka mjini juzi tu, lakini sasa hivi shako tayari miliki yako.
Unajua mimi niliamua tu kujibinafsisha kwa sababu nimeona vijana mnamkwepa kwepa.
Lakini nikwambie kitu mwanangu. Yule demu anaonekana demu fulani ni mbomba sana. Alafu ni mkali kinyama. Kama ukitulia naye mzee, mnaweza mkatengeneza maisha.
Poa, haina noma, mimi nitafanya hizo harakati. Lakini kuna mwamba anaitwa Hafizi, unamjua?
Hafizi? Hafizi, yule mtoto wa sheshe hivi.
Hayo tuache.
Nipo naendelea kuhesabu siku na sitaki kusahau hata mara moja, kwa kuwa ninachokiamini suni hivi punde naenda kuitwa baba ndani ya hikaya.
Sasa unajua mimi ninachokiwaza? Nawaza yani tuje kuzaa mtoto tumlee katika maadili ili aje kuwa mpenda dini sana.
Hilo nao jambo jema, lakini mimi ninachowaza najaribu kufikiria jina gani litakalokuwa zuri ili akija kuwa mkubwa alipende jina lake.
Sawa, endelea kuwaza jina la mtoto wako kwa sababu si shujaa.
Lakini chingine sasa hivi najua kwanza anaisikia sauti yangu na najua kabisa anajua harufu yangu kwamba nipo hapa baba yake. Na anajua kabisa kwamba mimi ndo mlinzi wa maisha yake.
Na furaha sana kuzaa na mwanaume shujaa.
Nakupenda sana malkia wangu.
Nakupenda pia mfalme wangu.
Aya, tukalale basi. Juma. Vipi?
Safi.
Hapana. Hakuna safi. Juma, usitumie muda mwingi sana kwenye kuwaza mdogo wangu. Naamini kabisa kama utatumia muda mwingi kwenye kuwaza huwezi kupata majibu. Shida ni nini?
Ni tatizo au sio tatizo?
Kwa nini ni tatizo na kwa nini sio tatizo?
Mpenzi wangu ni mjamzito.
Mimi nitegemea utaniambia habari mbaya, habari ya kusikitisha. Mpenzi wako kuwa na ujauzito, hilo ni jambo la furaha. Sasa sioni sababu ya wewe kukaa kwenye mawazo. Kwa nini uwaze?
Si unajua masuala ya kulea ilivyokuwa magumu.
Juma mdogo wangu, nilikuahidi na nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Sasa sitaki kukuona unawaza juu ya hilo.
Ni sio nisemeje, yani kinachonipa mawazo mimi. Kwanza unamjua mwanamke mwenyewe?
Si huyu Amina anayekuja hapa?
Ndio yeye huyo.
Amina namjua.
Familia ya Hafizi imepeleka posa kwa familia ya kina Amina. Wataka kumuoa.
Sidhani kama hilo nao ni tatizo. Je, Amina mwenyewe anasemaje?
Amina yeye hajakubali. Amina yeye hajakubali na hii swala. Na hapa alipo Amina ana ujauzito wangu. Yaani
Sasa mimi sioni kitu cha kukusumbua hapo. Kama Amina mwenyewe hajakubali kuolewa na Hafizi, basi amini Amina anakupenda. Na naamini hatakwenda kokote. Maana sisi sasa kama familia tukiwa tujiandae ili kuhakikisha sasa wewe ndo unamuoa Amina.
Nakaribia kuitwa baba. Lakini nafikiri hii ni vita kubwa ambayo mimi sitaiweza.
Hapana. Unaona, Mungu amekupa nguvu ya kuwa mwanaume. Amekuumba wewe kuwa mwanaume. Na mwanaume maana yake anatakiwa apambane. Una misuli, pambana. Hutakiwi kuogopa. Pambana mdogo wangu, wewe mwanaume unatakiwa ujitume.
Sawa.
Sawa? Acha kuwaza.
Samia. Mambo Samia. Nakusalimia lakini. Samia, sinaongea na wewe. Mara zote nimekuwa nikikusalimia lakini umekuwa sio mtu wa kuzijibu salamu zangu. Nini maana yake?
Jamani sitaki, kwa lazima. Wewe ujiongezi, mnavokaa kimya muda wote hapo na kazi tu kujiongelesha. Sitaki.
Samia. Lakini unajua mimi nakupenda sana. Moyo wangu unaumia. Alafu unachukulia kawaida tu, si ndio?
Kwaje?
Mimi kaka nilikuwa nachota zangu maji hapa, Hamidu amekuja na shangaa tu ananibeba, sijui alikuwa anataka akanifanye nini.
Tatizo lako umezidi kucheza. Ninapokuambia unapokuja kuchota maji, chota maji uondoke. Unacheza nini sasa?
Ah kaka, mimi ya Mungu sijacheza. Nilikuwa nachota maji hapa, Hamidu tu amekuja, sijui hata ametoka wapi. Mimi
Nasikiliza, beba maji tuondoke nyumbani. Au mimi ngoja nipitie kwa huyo Hamidu. Wewe nenda nyumbani. Hamidu. Hamidu. Kwa mwanangu wewe ni kidume sana au wewe ni mnafiki sana au tukueleweje mwana?
Mbona sikuelewi mzee?
Unielewi nini yule dada yangu mwanangu? Yaani kutoka mimi ndo anafuata yule pale. Alafu kwenye familia yetu sisi tuko watatu tu. Sina chochote cha kupoteza. Nishapoteza mama yangu, nishapoteza baba yangu, sina chochote cha kupoteza.
Lakini ndugu yangu mimi hamna kibaya ambacho chochote kile ambacho mimi nimekifanya katika hiyo familia yako ambayo unaizungumzia.
We mnafiki, mimi habari zako ninazo, we mnafiki. Wewe si nimekukuta na unataka kumbaka dadangu wewe? Au sio Hamidu wewe kwamba nimedownload pale sijaona, sijakuona mimi wewe? Sijakuona? Oya Hamidu, mimi sipendi dharau. Sipendi dharau. Yaani masiala tuleteane kote kwa dada yangu, sitaki masiala. Yaani urafiki wetu wa mimi na wewe usiingie kwenye familia. Kwa sababu dada yangu mimi ana ndoto zake yule, kwa hiyo unataka kumbaka ili iweje sasa? Umwharibie ndoto zake au ili iweje sasa? Niambie ili iweje sasa? Alafu wewe ni mnafiki, mimi habari zako ninazo. Wewe ni mnafiki. Ukiwa kwangu unajifanya kuplay kwangu kwamba ni mzuri, ukienda kwa Hafizi unajifanya wewe ni mzuri. Wewe ni mnafiki. Kuanzia leo mimi na wewe tukataane. Kila mtu afanye ya kwake. Wewe chukua 50 zako na mimi nichukua 50 zako. La sivyo tutagawana majengo ya serikali. Mchezo na dada yangu sitaki na urafiki na mimi sitaki. Nishakwambia.
Naenda huko. Hapa kwenyewe mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa nishapigana mpaka vita ya Ukraine. Unanichukulia poa na kuja kunitingisha tingisha nyumbani kwetu. Unaona unanitunishia kifua nyumbani. We boya nini?
Kiukweli nasikitika sana na kifo chake yule msichana. Laiti angekuwa amejali afya yake asingekufa mapema.
Lakini mimi kinachoniuma zaidi Ni yeye kufa na ujauzito, kwani malaria ni maradhi ya kawaida sana, lakini leo hii kapoteza maisha bila yeye kujua.
Kabisa mwanangu, ukizingatia sasa hivi mahospitali yamejaa kibao, yana vitu kila aina, yana madawa, yana sindano, yana hadi neti, kwa kila mtu anapewa tena bure. Lakini yeye msichana wa watu maskini amepoteza maisha. Kwa kweli inaniuma.
Lakini taarifa hizi najua ni za kukumbushana kila muda.
Ndio.
Mama, shikamoo.
Marahaba mka mwana wangu.
Amina ni mkamwana wako?
Kwani wewe ulikuwa hujui? Wewe ndio mka mwana wangu mtarajiwa. Upo hapo?
Sema hongera sana Amina, kwani ni wanawake wachache sana ambao hufuata ndoa, lakini wengi wao huishia tu kuzalishwa, kutelekezwa. Sina nielewa.
Hebu niwaache mie.
Samia mdogo wangu, unajua wewe ni binti mrembo sana, na na imani kabisa hata mwanaume akikuona huwa huishiwa na haya, na inawezekana ikampelekea na hata mwanaume huyo kutokushindwa na ujasiri wake. Lakini leo natamani nikwambie maneno mengi ambayo yatakufunza. Unajua kuna wanawake wengi sana ambao wameolewa kwenye ndoa ambazo sio matarajio yao. Lakini hii nikiwa namaanisha hata hao wanaume ambao wamewaoa sio chaguo lao. Lakini leo naona wewe unatakiwa uendelee kusimama katika misimamo yako ili kuhakikisha unafika katika ndoto zako.
Naelewa kaka. Mimi sipo kama hao wanawake wengine ambao wameweka ndoto zao rehani kwa matamanio ya mara moja, na kuahidi sitopinda katika mstari wangu.
Maneno yako ni ya hekima sana, na hii inaashiria kabisa wewe ni msichana mkakamavu, na mimi kama kaka yako sitaacha kukuombea kila siku itwayo leo.
Inshallah.
Ehe.
Yeah, ndio.
Niambie.
Unaonekana umependeza sana. Na hii ni dhahiri, ni hali ya kuwa umeusafisha mwili wako sasa.
Ah, nimependeza wapi bwana? Ni kweli bwana. Nafikiri huu ni muda sahihi wa mimi kwenda kuonyesha hisia zangu kwa wazazi wa Amina.
Hapana. Lakini mbona kama unaonekana una haraka kiasi hicho? Sio muda sahihi.
Liwezekanalo leo linangojaje kesho? Mimi nahofia kuweza kupoteza turufu yangu nikalamba galasa. Ni bora niende sasa hivi, ndo wakati sahihi wa mimi kwenda.
Juma, natambua kwamba wewe ni shujaa sana. Lakini licha ya ushujaa wako, kuna wakati hata mfalme huwa anasikiliza wazee wake wa baraza. Endelea kuvumilia.
Tavumilia mpaka lini? Mimi nasikiliza ushauri wako, lakini ninachohofia, haya ni mahusiano na nishaingia kwenye vita. Sasa nikampoteza mpenzi wangu. Bora niende sasa hivi.
Kaka, hebu jaribu kusikiliza ushauri wangu. Mimi ni kaka yako na hakuna mtu mwingine yoyote atakuja kukupa wewe ushauri zaidi ya mimi. Mimi nafahamu vingi sana kuhusu wewe.
Naendelea kukusisitiza kwamba sio wakati sahihi wa wewe kufanya maamuzi. Endelea kuvumilia.
Sawa, nitafanyaje? Nitavumilia.
Mbona kama unatetemeka hivi? Haupo comfortable?
Ni kweli. Unajua Hamidu ananisumbua sana.
Hamidu?
Ndiyo, yani huwezi amini. Juzi tu hapa alitaka amenikuta kisimani. Kanibeba juu juu alitaka kunibaka. Yaani kama sio kaka sio hata sasa hivi ningekuwa wapi.
Kufanyeje?
Kunibaka. Hamidu ananitaka kimapenzi.